Bana, karibu sana mtazamaji wa Indiana Media. Naitwa Ishara Update. Niko mtaa wa Karume. Yes, usishangae tunayo Karume huku kwetu. Na niko na Mr. Kampoza. Kampoza. Atakwenda kujitambulisha vizuri kwa majina yake wa kuitwa. Nataka kula naye mastori kuhusu misha anazozifanya hapa Kariakoo, lakini pia ningetamani kuzungumza naye kuhusu Mshamba Elewi. Dogo yule fupi sana mwenye kelele zake mtandaoni. Kaka, mambo vipi?
Kama kaa sana.
Sana. Misha inasemaje?
Good.
Naona kuna mishemishe zako, harakati zako mzee.
Ya penyewe ndo umenikuta nipo kwa wakati napanga panga mazingira ndani.
Yes.
Ya.
Ndio ulikuwa bado umeingiza mzigo au?
Ya ndo bado nilikuwa nimeingiza mzigo. Sasa unajua mazingira yetu.
Yeah.
Ndo bado tunapanga panga mazingira ili mkija nyie mkute mazingira yako fresh.
Yeah. Hivi yule Kampozo wa mwaka mmoja nyuma na Kampozo ambaye ninaye sasa hivi ana utofauti gani?
Ana tofauti mkubwa sana.
Tofauti gani huyo mzee?
Kwa sababu hapo nyuma nilikuwa nauza bidhaa ambao sio kivile, lakini sasa hivi nauza bidhaa ambao vinavyonyooka.
Yenyewe sasa yeye.
Ya.
Ila mlikuwa wengi sana ambazo mlituletea hizi chambu, tunaziita Karume. Mlikuwa wengi sana vijana ambao wengi walianza kuuza hizi chambu, lakini ni kama umebaki peke yako na ndo unailisha kambi sasa.
Inategemeana, kuna watu ambao mtu ambaye anaweza akaanza vitu ana hata ile nini gani, yani alikapurupuka tu kaanza.
Yeah. Yeah.
Sasa mimi ni kitu ambacho nilikuwa nimekipenda.
Yeah.
Ya.
Lakini ni mshikaji ambaye ulikatika siku nyingi sana za kutosha hapa nyumbani, baadaye ukaibuka na ukaibuka na hizi chambu. Ni plan ambayo ulikuja nayo huko?
Hamna, kuuza nguo ni kitu cha kwanza ambacho nilikuwa nakipenda.
Yeah.
Ya, ndio hivyo nianza tu taratibu mpaka ya.
Sahi. Kwa siku unaweza ukavisha watu wangapi? Kwa maana ya kwamba wale watu ambao wanakuja kununua bidhaa hapa kwako.
Inategemeana.
Yeah.
Inategemeana kwa sababu siwezi nikakariri wote ambao anayekuja kuingia humu anatoka anaingia anatoka, siwezi nikakariri.
Yeah. Lakini huwezi kutoka kapa.
Inawezekana kutoka kapu, inawezekana.
Yeah.
So kila siku Jumapili.
Yeah.
Ya.
Bana, ningetamani kuzungumzia huyu dogo Malembe, Mshamba Elewi. Huyu dogo ulikutana naye vipi kwanza mshikaji wangu?
Dogo nilikutana naye toka kitambo tu.
Yeah.
Toka kitambo sana yani. So sijakutana naye sasa hivi tu kwamba miaka hii hapa, toka kitambo.
Na vipi ulianzaje kumtumia kwenye mitandao ya kijamii kuwa kama content creator hivi?
Dogo akifika kwanza ofisini hapa anaanza fujo sana, ile fujo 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 nini, alafu kwa vitu fulani akiwa anaongea anasema mbona hapa pana kitu.
Yeah. Yeah.
Yeah. So unajua kuna watu fulani saa unaweza kumuona mtu ukasema huyu mtu ana kitu fulani ndani yake.
Yeah.
Yeah, na ndio kisi nilivyomuona ule dogo.
Lakini tunajua ni dogo ambaye ana familia yake. Vipi familia yake inamchukuliaje baada ya kuwa na kelele zake huko mtandaoni?
Siwezi nikajua. Sema tu ndio hivyo, familia yake ishaelewa nini, kwa sababu ingekuwa light hawajaelewa, wangekuwa washanifuata chapu kuja kuniambia hatutaki na mtoto wetu hivi na hivi na hivi, lakini wanatokea kunielewa na mpaka sasa hivi bado naishi na yule dogo.
Yeah. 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 Huyu dogo ana mchango gani kwenye biashara unayoifanya?
Huyu dogo
Yeah.
ana mchango mbeleni au kwa sababu bado sijaanza kumtumia kwenye biashara vyangu.
Yeah.
Yeah.
Huwa anakujaga hapa anapiga kelele tu hivyo yani.
Alafu ile tu tunachukua tu contact na 1 2 3 tunapost, ila kwa sasa bado tumesimamisha kwa sababu kuna vitu fulani ambao bado tunapost video za zamani.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yule dogo kuna maisha ya mtandaoni na real life kabisa ana utofauti gani wewe ambaye ndo kama tunaweza tukasema kama meneja wake hivi? Kwa sababu kuna mtu ukimuona dogo anafoka sana, labda kweli kuna maisha ya kawaida yuko hivyo hivyo.
Yule dogo ukimweka vizuri tu dogo anakaa.
Anaelewa.
Yeah, ukimwelekeza tu dogo fanya hivi, fanya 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 hivi anaelewa. Yeah.
Naam, ningetamani pia kuzungumzia hili swala. Kuna video yako moja nimekutana nayo mtandaoni, ni kama unamuomba Nyago Man msamaha hivi. Nijaribu kuitafuta hiyo video clip ambayo ulimkosea, sikuweza kuiona, labda uliwahi kudelete kwenye mitandao ya kijamii. Ningetamani kujua kwanza ilikuwa ni video gani kiasi kwamba cha Nyago Man kutoka hadharani na kusema kwamba mmeanza kumzoea na wewe ukamwomba msamaha.
Amna, kuna content moja ambayo tulifanyaga kutokana na ile tetesi ambayo Frank Sio na Bobu ile pale kuna content moja ambayo mpaka sasa hivi ipo kwenye account yangu.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah. Yeah.
Ya hiyo hapo. Sasa siku moja tukakutana naye, tukakutana Frank Sio, Bobu, Nyago Man, watu wengi kabisa.
Yeah. Yeah.
Zone ya ngapi pale? Zone ya 4 ode pale. Tukataka sasa kuchukua clip pale, sema ikaja fujo fujo fulani, badogo zangu sijui namna gani. Ah, achana na hapo, sio siku sasa ndo tukaifanya hiyo. Yeah, so unajua kitu ambacho tusha plan kipo kwenye idea, tukakifanya sasa siku yake. Hiyo siku hiyo akaiona. Alafu akakomment yale maneno pale, mimi mbona hii hapa nini fursa hii hapa. So unajua Nyago ni mtu ambaye anayejulikana Nikachukua ile pale nikaipost pale.
Kidogo yeah, jina lake yeah.
Nikashika screenshot nikapost. Alafu Frankson akaiona yale maneno. Na nikachukua ile pale nikapost kwa sababu tu ya kufanyaje, ya kuchukua tu views.
Yeah, unatafuta viewers.
Yeah, hivyo yani. Hata watu wakubwa huko mbeleni wanafanya vitu kama na hivyo. Yeah.
Kwa hiyo ule msamaha ulioomba Nyago Man haukuwa kumaanisha, ni utafuta tu viewers zako fresh.
Ile pale sikumaanisha chochote, sijui kwamba sijui namna gani, a a. Ya, ile pale nilifanya tu vile kwa sababu kutafuta views. Yeah, so unajua kama mtu kabisa ambao upo vizuri sawa, unaweza ukafanya kuona kitu fulani unasema hichi hapa nikiweka hivi kinaweza ikaenda. Ya, na ndio gisi nilivyofanya pale.
Na baada ya kupost ile video kuna watu wengine ambao wanakufuatilia sana, wanakupenda na mafansi wako, waliona kama umejishusha sana hivi kumuomba Nyago Man msamaha. Wewe ulireact vipi baada ya kusoma zile comment?
Watu wengi kwanza gisi nilivyoona comment zao wamemind. Wamemind kwa sababu gisi walivyokuwa wanasema Nyago nani yako hakulishi hakuvishi, lakini unajua si wanadamu tunatofautiana. Ya. Mimi kwa yani ile swala ya kumkosea mtu, kila mtu aga anampa respect yake. Nilifanya tu vile namna gani ili kufanyaje? Yani aende tu hivyo.
Vitu kama hizo. Lakini umekuwa mtu wa kimitandao sana, jina linakwenda Kapozo, vitu kama hizo, mshamba elewi, lakini hatujawahi kuona siku moja ukamtangaza bebe mwanangu. Si unajua zile bebe yako watu wakamjua nini?
Siku moja nitamtangaza. Yupo.
Unaye?
Yupo na ataendelea kuwepo na nitamtangaza tu siku Mungu akijalia. Si unajua bado tunajitafuta. Ya, sasa ukijitafuta ukianza kutanguliza masuala ya mapenzi mbele, wanawake mbele, inakuwa sio poa.
Sio poa.
Ya.
Mpango wa ndoa?
Nimeshaoa tayari na mke.
Kweli? Una mke afu una bebe pembeni?
Bebe sina. Sina kabisa.
Yeah, shukrani sana. Bana ni Mr. Kampozo, manager wa Mshamba Elewi, Dogo Malembe I think anaitwa hivyo. Naitwa Shara Update. Hii ni Indiana Media, endelea kutufuatilia kupata zote update. Tuko mtaa wa Karume. Hapa si Karume ya Dar es Salaam. Hii ni Karume ya Bumba.